Hujambo na karibu katika kutazama yale ambayo yameweza kutokea katika sehemu mbalimbali. Serikali imeendelea kuboresha huduma za afya katika jimbo la Vunjo wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro, ambapo imetoa vifaa tiba katika kituo cha afya cha Himo vyenye thamani ya milioni 74 pamoja na gari la kubebea wagonjwa. Akikabidhi vifaa hivyo, mbunge wa jimbo hilo Dr. Charles Kimei alisema kuwa kutolewa kwa vifaa hivyo vitasaidia kituo hicho cha afya kutoa huduma bora kwa wananchi, kwani kipo katikati ya jimbo hilo ambapo wananchi wa kata nyingi hutegemea huduma hapo. Tunamshukuru Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Hata mimi nilikuwa na wasiwasi hata nilipomuomba kupandisha hadhi kwa kituo cha afya, haikuwa na majengo ya wodi, maabara, jengo la mama na watoto pamoja na mochwari, lakini kwa sasa serikali imeanza kuboresha kwa kuleta vifaa tiba, alisema Dr. Kimei. Mbunge huyo alisema kuwa katika kampeni za mwaka 2020 walifika kituo hapo na naibu waziri wa afya Dr. Godwin Mollel na kumweleza shida na adha zilizokuwa zikiwakumba wananchi, ambapo kituo hicho kilikuwa hakitoi huduma masaa 24 na kuomba kipandishwe hadhi. Alisema kuwa katika jimbo la Vunjo baada ya sensa ya watu 2022 ilionyesha kuwa katika jimbo hilo kulingana na idadi ni dripu, stendi, mashuka 60, magodoro 15, vitanda vya wagonjwa na vifaa vingine, ambapo alisema kuwa vifaa hivyo vitasaidia kuboresha huduma kwa wananchi. Unaendelea kuangalia Gift Online TV, endelea kufuatilia kwa mengine mengi. Kama hujasubscribe, hujashare, hujalike, hujacomment, basi wakati ndo sasa. Na wewe ambaye tayari umechukua hatua hiyo, nikwambie tu kongole, endelea kuwa mwanafamilia wa Gift Online TV.